Mpenzi mtazamaji wa Rick Media, tuko hapa Element. Tulikwambia kwamba tumekuja kushuhudia usaili wa Jopo Comedy Series ambayo imeandaliwa na mshiriki na mshindi wa Big Brother Africa 2014 Bwana IDRIS SULTAN Idi. Brother, niaje?
Fresh, fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Yeah, asante sana.
Hongera sana kwanza kwa kuanzisha kitu kama hichi.
Yeah, asante sana. Tunajaribu kubadilisha industry nzima ikaonekana more professional na vitu vikafanyika vikubwa zaidi, vipaji vikaongezeka. Kwa hiyo ni muhimu, ni part yangu ambao ni kama kurudisha kwenye society.
Ni nini hasa ulikifikiria mpaka ukaanzisha hii kitu Jopo Comedy Series?
Kwa muda mrefu sana nimefikiria kuanzisha sitcom ambayo ndio hiyo comedy series. Na katika kipindi hiki chote nikawa nafikiria nitafanya kipi, nitafanya kipi, lakini everyday kuna jambo jipya linatokea, kwa kuna watu tunakuwa busy. Nikasema I have to do it sasa hivi. Umeona? Na ilivyokuja idea ya Jopo kipindi kile, nikafikiria Jopo ni character wa aina gani, Jopo ni awe mtu wa aina gani. Nikaianzia mbali, na Jopo wote mnajua ilianzia mbali, kuna sehemu ilikuanzia kule. Nitakuja kuiongelea baadaye, kwa sasa hivi sitaweza kuiongelea sana kwa sababu ni story pana. Lakini kwa vile tu Jopo ilivyo ni very inspirational na ni name kama yenyewe ilivyo. Na character ya Jopo yenyewe ni nani? Jopo ni mimi kama mimi. Yaani character yangu real personality ambayo iliyopo, watu ambao hawamjui kabisa Jopo watamjulia kwenye this na nilipata. Lakini kwa kufanya kitu kama hicho pia nimeamua kuleta watu wengine wapya, new personalities, watu ambao hatujawazoea. Kuna vipaji vingi sana huko mtaani ambao vinakuwa na vinataka kufanya acting na vitu kama hivyo. Yes.
Mpaka sasa hivi leo umefanya hiyo comedy audition, si ndio? Mmepata washiriki wangapi, washindi wangapi maybe?
Kwa sasa hivi sitaweza kusema kwa sababu sitaki kufanya ile moja tu afu ukajua moja kwa moja ni nani. Kuna watu nimepata, ndio nilikuwa natafuta watu, wamekuja watu wengi, lakini mimi nawatafuta ni kama watu 7 tu. Umeshaona? To which wawili watoe kwenye hilo kundi hapo kwa sababu hao ni watu ambao tayari wanakuwa casted off the hiyo audition ambayo tunaifanya sisi hapa ambayo tumetoka kuimaliza. Hao watano ambao wanaobaki ndio hao nilikuwa nawatafuta leo. Na kwenye hao watano nimepata kama at least watu 20 ambao nitataka kuja kufanya mchujo wa pili pamoja na mchujo wa tatu kuweza kupata the real na nili baada ya kuwa challenge. Unajua it's a good thing kuwa challenge watu kuweza kupata the real personality iliyopo ndani.
Kuna tofauti gani kati ya Jopo, Sio Habari na Sex Tour? Tofauti yake hapa iko vipi? Kwa sababu watu wana
Ni vitu vitatu tofauti katika different perspective. Kama Sio Habari ni real news, kama fake news, ingawaje ni real news, alafu zinakuingiziwa twists za theories za tofauti na vitu kama vile kuwa open minded na mambo kama hayo, unadadavua zaidi habari ambazo zimeshatolewa. Hiyo ni Sio Habari. Sex Tour ni comedy tour ambayo ina parts nyingi nyingi. Kuna interviews, kuna conversations, kuna stand up comedy, ndio hiyo ni Sex Tour. Pamoja na kuna speeches na vitu kama hivyo na debates na mambo kama hiyo, ni Sex Tour. Alafu hii ni sitcom yenyewe kama yenyewe inaandikwa in one setup, inafanyika. I think inaweza ikawa ni ya kwanza kufanyika kama sijakosea kwa Tanzania. Ndio zimetokea, kuna maigizo mengi ya comedy, lakini naongelea sitcom yenyewe kama sitcom. It's one setup ndani ya nyumba sehemu fulani kinafanyika vitu ambavyo tumevielewa ni kama kina Cosby Show, kina Fresh Prince ya Bel-Air ambazo zimeonekana, kuna kina Martin Lawrence zile wamefanya show zao, kuna kina Cooper, kuna kina nini ile ambayo tuliangalia Family Matters ile ambayo tuliangalia kama hizo. Yes.
IDRIS, umekuwa ukipost sana vipande vya video kuchekesha kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kutuambia clip gani ambayo uliwahi kuiposti kwa nia njema tu uchekeshe watu? Sometimes huwa unaelimisha pia, lakini respond ya muhusika mwenyewe sometimes huwa unawatania maseleb wenzako. Respond yake ilikuhuzunisha hata wewe mwenyewe binafsi kwamba da, uliumia, kwa nini kanichukulia hivi? Clip gani ambayo ukikumbuka sema yes, kwa jinsi ambavyo yeye amerespond.
Kwamba mimi nikaumia? Ndio nikaumia? Kuumia sikuumia, lakini labda yeye aliumia. Mimi sikuumia. Kwa hiyo mi kabla sijapost kitu huwaga nakuwa very conscious. Umeshanipata kwamba kitu ninachoenda kukiweka nakuwa nimeshaweka kwa nia ipi. Kwa hiyo najua kabisa kuna backlash inaweza ikatokea hapa, kuna mwingine anaweza kamind. Siku zote tani, hakuna tani linaenda very smooth. Niambie tani gani ambalo hamna mtu anaumia au hamna kitu fulani kitakachoumia, au yani hakuna kitu utakachosema hata tokea mmoja, hata ukija sasa hivi useme mwanangu konokono anatembea pole pole, wajinga, atatokea mtu anayekulaga konokono huko aseme kwa unasema nini? Kwa hiyo mimi nakula konokono unasema na mimi nakuwa pole pole. Lazima kuna mtu atatafuta njia ya kuumia kwenye tani lako ambayo umesema. Any statement.
Kwanza unaondoa hiyo. Hiyo ni kitu ambayo naondoaga mara ya kwanza. Lakini mtu wa kwanza ambaye let's say alimind kweli, ambaye mimi nilimtania, mtu wa kwanza alikuwaga ni Ray. Nakumbuka RAY KIGOSI Vincent. Sikumbuki ni kitu gani nilisema. Si ilikuwa ni kipindi cha maji, ile kunywa maji sana, but kuna kitu Kiingereza, kuna kitu alisema kwenye ile, nimekumbuka ilikuwa sijui ni, sikumbuki vizuri, but alini mind kweli. Nakumbuka nimekutana naye, sema alijicontrol kidogo kwa sababu we are cool, yani sio kwamba eti sisi ni maadui au nini, but hapana, ni kama ile alikereka kimtindo, lakini hakuniambia. Nilikuja kuonana naye siku moja wakati niko leaders pale, kulikuwa kuna kikao fulani hivi, nikakutana naye, ni kama ile anakusalimia, vipi nini, afu ngumi ya chini kwa chini, shenzi, mambo kama hayo, lakini it was okay.
Okay, IDRIS, tumeona kwamba mwaka jana uliweza kufanikiwa kufanya comedy show ambayo tuseme imevunja rekodi Tanzania, si ndio? Ulijaza watu zaidi ya 8,000. What's your plan now kwa mwaka huu 2019? Tutegemee utatoka nje ya Tanzania pia kufanya hivyo au what's your plan cha tofauti zaidi kutoka mwaka 2018?
2019 kuna a lot of plans, lakini sitaweza kuzidisclose, lakini zinakuja. Kuna nyingine kubwa kubwa zaidi. Sio in terms ya idadi, lakini mileage na vitu ambavyo naenda kuvifanya. Lakini mwaka huu ni mwaka wa kuweza kusolidify zaidi Tanzania na pia kutoka zaidi nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuna a lot of movies, series na nini ambazo zitakuja zitafanyika nje ya TZ. Kwa hiyo kwa kifupi ni the Hollywood year. Kwa hiyo, yeah.
Maswali mawili out of box. Sorry, lakini unaweza ukadate na ex wa rafiki yako?
Si inawezekana. Yes, kutoka na ex wa rafiki yako inawezekana. Wewe mapenzi bana, mapenzi ni kitu ya ajabu sana. Yeah, inawezekana.
Ulivyoachana na WEMA SEPETU ambaye ulidumu naye kutoka 2016 mpaka 2017, moja kati ya kauli yako ulisema kwamba baada ya kuachana naye ulitembea na wanawake 30 ili kumtoa akilini. Moja kati ya vitu nilikutana navyo kwenye mitandaoni sana kwamba IDRIS quotation nyingi sana. Maybe cha tofauti kipi ambacho unakiona kwa WEMA SEPETU ambacho kiukweli ilikuwa ni ngumu kumtoa akilini?
Hapana, sikusema hivyo.
Au kusema hivyo?
Sikusema ni ngumu kumtoa akilini na sikusema kwamba nilitembea na wanawake 30 kwa ajili ya kumtoa akilini. Nilisema mpaka sasa nimetembea na wanawake 30, lakini sikusema kwa ajili ya kumtoa akilini. Nisema kwa kipindi kile. Kwa watu walidadavua akachukua ile 30 kwamba anajaribu kumtoa mtu akilini, but no. Mimi nilisema tu kwa kipindi kile.
Ila sasa hivi umeacha
Nini?
kuongeza ile chain ile.
Ah, mzee, nimekufa au?
Swala la mwisho IDRIS, swala la mwisho, swala la mwisho IDRIS.
Nimemaliza bana.
Swala la mwisho, swala la mwisho.
Siku nyingine.
Haina noma bro.